Rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bit-tauhid wad-din, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu na kadhalika, baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo siku ya Jumatatu tukiwa katika Ramadhani ya sita, twaendelea na darasa yetu kama ilivyo ada yetu kila Ramadhani baada ya swala ya alasiri. Huu ni mwaka wa 9. Darsa yetu kama namna tulivyoipatia jina al-imanu bil ghaib, kuamini ghaib. Na katika darsa ya jana iliyotangulia tulitaja na tukaeleza kuumbwa kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, pamoja na kuumbwa kwa mama yetu Hawa, na pamoja na kutolewa Iblisi peponi kwa kosa la kukataa amri ya Mwenyezi Mungu ambayo ilikuwa ni kumsujudia baba yetu Adam alayhi salam. Leo twaendelea kuelezea yale ambayo yalikuwa katika wakati huo, ambayo ni katika kuamini ghaib. Katika hali ya kwamba Mwenyezi Mungu amemuweka baba yetu Adam na mama yetu Hawa waishi peponi wale wanavyotaka kwa ukunjufu, wakula minha raghadan haithu shi'tuma, kama Qur'ani inavyosema. Mwenyezi Mungu aliwataka wale bila ya kuwa na hofu yoyote, na Mwenyezi Mungu akawaambia katika pepo, nyinyi sahauni kitu kinachoitwa njaa, sahauni kitu kiitwacho kuwa uchi, sahauni kitu kiitwacho kiu, na musahau kupigwa na jua. Yani ndani ya pepo ni raha mustarehe. Katika hali hii, ukienda katika Qur'ani Suratu Taha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, faazallahuma ash-shaytanu anha, katika surati al-Baqara, faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fih. Shaitani katika hali ya kwamba baba yetu na mama yetu wako peponi waishi, yeye hapo hakuweza kuvumilia, akaenda akawapoteza, akawatoa katika zile neema walizokuwa ndani yake. Kwa hiyo chanzo cha Nabii Allahi Adam na mama yetu Hawa kutolewa katika pepo, chanzo ni Ibilisi. Ibilisi kama Qur'ani inavyosema sehemu zaidi ya moja, sio hii tulioisoma peke yake ya surati al-Baqara, sehemu kadha wa kadha. Kitendo cha baba yetu Adam Na mama yetu Hawa kutolewa peponi, chanzo ilikuwa ni nani? Ni Ibilisi. Na hapa ndio uadui wa Ibilisi na wanadamu ulipoanza. Iblisi alitaka hivi, yeye alitaka pale kwenye kusujudu akatae kisha aachwe. Alitaka hivyo, asiambiwe lolote, asiadhibiwe vyovyote, yani iwe hivyo tu, amekataa amri ya Mungu khalas. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimtia adabu, akamwambia toka katika pepo, wewe ni rajim, wewe umefukuzwa katika rehma, wewe una laana. Alipotolewa katika pepo, tayari ile chuki kamwingia, akaamua sitoki peke yangu, hawa waliosababisha nitolewe nitatoka nao. Na ndio maana huwa twasema ikiwa Iblisi alimtoa baba yetu Adam na Hawa peponi, wewe ukimfuata halafu uwe watarajia atakuingiza peponi, wewe una sampuli ya wazimu. Hizo ni katika fani za wazimu. Ule wazimu pia una classes zake, una grade zake, hiyo ni mojawapo. Atatolewa vipi Adam na Hawa peponi alafu akuingize wewe? Kwa sababu gani akuingize? Hawezi kukuingiza janna, atakusababishia kuingia motoni. Sasa uadui wake hapa ndipo ulipoanza. Sehemu nyingi katika Qur'ani amebainishwa Ibilisi kwamba kwetu sisi ni adui, usimfuate. Jambo lolote baya Ibilisi ndilo analolingania watu walifuate. Jambo zuri la halinganii watu. Wanaolingania watu kwenye mambo mazuri ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao walingania kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alingania katika mazuri. Ukifuata mitume, ukatwii yale waliokuja kuyafundisha, ukaya practice katika maisha yako mpaka ukaondoka, wewe utaingia peponi. Ukimfuata shetani utatoka, hauwezi kuingia katika janna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametusomea katika Qur'ani sehemu kadha wa kadha. Nenda katika surati al-Baqara 168 aya, Mwenyezi Mungu asema wala tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate zile hatua za shetani anazotaka nyinyi muzifuate. Nenda hivi hapa, jibu hivi, usifuate, kataa, kwa sababu ukifuata utakuwa umeingia katika maangamivu. Katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu asema innama ya'murukum bisui walfahshai wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Anacholingania sheitani alingania kwenye uovu, anachoamrisha ni uovu na uchafu, na sheitani yuwaamrisha museme kumhusu Mwenyezi Mungu mambo ambayo nyinyi hamyajui. Yani haya ndiyo anaoyalingania sheitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sheitani yualingania kundi lake ili ende nalo motoni. Watu wataingia na shetani motoni. Wakiingia naye wataanza kumbwagia lawama, wewe ndio uliotupoteza wewe, lau kama si wewe si tusingekuwa huko. Watamlaumu. Wakimaliza sheitani atawaruka wote, atawaambia nilimlazimisha mtu katika nyinyi anifuate? Mimi sikumwambia mtu anifuate. Kila mtu hapa alinifuata kwa khiari yake hapa. Wengine watarukia binadamu wenzao, wataambia wewe ndio ulikuwa ukiniambia twende twende twende, waona sasa. Yule naye atamruka, ataambia hakuna kutajana hapa leo, umekuja mwenyewe. Mwenyezi Mungu asema idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'au al'adhaba wa taqatta'at bihimul asbab, wale waliofuatwa watakuja kuwaruka na kuwakana wale waliowafuata. Wale waliofuata waambia, haya jamaa, sisi tulikuwa tukiwafuata nyinyi, leo vipi tushikeni mkono? Wataambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kila mtu kivyake. Wale ambao wamerukwa, waliokuwa wakiwafuata, waliofuatwa washawakataa, watasema waqala alladhina ittaba'u, wale waliokuwa wakiwafuata wenzao wakapotezwa, watasema sasa baada ya kurukwa, watasema lau anna lana karratan fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna, twatamani na sisi Mwenyezi Mungu aturegeshe duniani mara nyingine, na sisi tuwaruke kama walivyoturuka. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wama hum bikharijina minan nar, Mwenyezi Mungu awaonyesha matendo yao wajute na motoni hawatoki. Hii ni wakati watu washatumbukizwa motoni, wajuta kwa kumfuata sheitani na kufuata marafiki wabaya na kuwafuata watu wakawapoteza. Watu wajuta. Sasa sheitani hapa ndipo alipoamua kuanza uadui wake ili kusudi ahakikishe kwamba katika ile laana na adhabu hatokuwa peke yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutanabahisha sisi, akatujulisha jamaa, sheitani ana mbinu, hakuachi, yuwakufuata kuanzia wewe umezaliwa, anawe pale watoka matumboni mwa mamako tu pale. Wengine husema walia wewe pale utokapo tumboni, kwa sababu huwa amekufinya, kwa sababu ya hadithi ya Mtume. Yani maneno hayo ni kulingana na hadithi ya Mtume ambayo ni muttafaqun alayh, kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kullu bani adama, kila mtoto wa Nabii Adam, yat'anu shaitanu fi jambaihi hina yuladu, shaitani humdunga katika mbavu zake mbili azaliwapo, humdunga humo pale ingia ardhini tu humdunga. Lengo la kumdunga ni amjulishe kwamba nawe ushakuja wewe, si ushafika? Haya basi, jua kama ambavyo sikukusahau leo umeingia, sitokusahau daima. Mimi nitakuandama nihakikishe tumeadhibiwa sote. Na amefaulu wafuasi wengi na mambo yake yavutia. Mtume amesema hufatin naru bishahawat, mambo ya kumfuata shetani yote yana raha raha, yote zile starehe starehe, kwenda kufanya uovu, kufanya uchafu, kulewa, kuzini, kunini, yote hayo ndio mambo ya shetani. Yale ambayo yameketi yavutia vutia ndiyo ya shetani kumchoma nao mtu. Yale ambayo yameketi kuchukiza chukiza, magumu magumu, tahajjud, mara kushadhiniwa swala, mara sijui kae msikitini usome Qur'ani, dhikrullahi, hayo ndio yanayopeleka peponi, yale ambayo wengi hawayawezi. Hasa wengi wameacha haya magumu magumu ambayo baadaye kuna raha, wamefuata hizi raha raha ambazo baadaye ni magumu. Hizi raha raha ni raha za sasa za shetani, baadaye utakwenda kuadhibiwa wewe. Sasa sheitani humdunga mtoto. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema isipokuwa mtu mmoja hakuwahi kumdunga, ambaye ni Nabii Allah Isa alayhi salam. Nabii Allah Isa dhahaba yat'anu, alipokwenda ili amdunge, fatu'ina fil hijab, akazuiliwa, akaambiwa huyu huwezi. Nabii Allah Isa sheitani hakuwa na nafasi kwake, na mitume wote wa Mwenyezi Mungu kwa jumla. Lakini sisi kila mmoja wetu sheitani alimdunga. Bali ukienda katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kutoka kwa Sayyiduna Jabir, imepokewa na Imamu Muslim, inna shaitana yahdhuru ahadakum inda kulli shay, sheitani yuko na wewe katika kila kitu. Usitoe kitu, weka kila kitu. Wajua maana kila kitu? Kila kitu shetani yuko naye, kila kitu. Ukila, ukilala, ukiamka, ukitembea, Ukizungumza na wenzako, ukiswali, ukiwa chooni, ukistarehe na mkeo, kilolote, usitoe jambo hata moja ukasema ila hapa. Katika kila jambo sheitani huwa yuhudhuria pale, lengo lake ni ya kuharibia ikiwa lile jambo ni jambo la khair. Kila jambo. Na ndio maana ukaona kila jambo likawekewa dua. Ukiingia chooni, a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ukitoka, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Ukiingia nyumbani dua, ukitoka dua. Msikitini ukiingia dua, ukianza kuswali dua, wala dua, wamwingilia mkeo dua, ili katika kila namna umzuie asipate nafasi kwako, kwa sababu yahudhuria katika kila jambo ili afanye uadui wake. Bali ukienda katika hadithi nyingine ndefu iliyopokana na Imamu Muslim, hii ndo ambayo ina maneno yanayoonyesha ule uadui wa wazi ambao huu uadui chanzo chake ni pale alipokwenda kumpoteza baba yetu Adam kule peponi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, shaitani miongoni mwa tabia zake ni kwamba hampotezi kila mtu kwa namna moja, bali humpoteza mtu kulingana na yeye alivyo. Akimwona huyu mtu ni mtu ambaye ni mtu ulimi mrefu, ulimi mrefu, hujua huu njia ya kumwingilia matusi, ni mzoesho kutukana tukana, hiyo ndio itakuwa njia yangu. Akimwona mtu huyu mtu ni mtu wa kunyamaza nyamaza hivi na vile, atamtia hasira hasira, ayo ni mtu jambo la pili la tatu ashafura namna hiyo. Kimwona mtu ni mtu wa ibada ibada, swala swala, huu nitamwingilia kwenye uvivu uvivu, kwenye kulalalala, kwenye amechoka amechoka, kwenye wewe huwezi. Kila mmoja humwangalia ile mbinu ya kumpotezea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya al-Imamu Muslim, Mtume asema inna iblisa yaqudu yaqidu arshahu ala almai maa awanihi, hukiweka kiti chake juu ya maji yeye na wasaidizi wake. Na tutakuja kwenye haya masala ya wasaidizi. Weka kiti chake, akikiweka, fayasalu ahadahum, huanza kuwauliza wale wasaidizi wake mmoja mmoja, akauliza madha sanata, wewe leo umefanya kazi gani? Kila mmoja aeleze kazi aliyoifanya. Mmoja katika wasaidizi husema ma taraktuhu hatta shariba alkhamra, mimi ninampeleka mbio, nikampeleka mbio mpaka nikahakikisha tembo alikunwa. Yaelezea kazi yake kwamba kuna mwanadamu yeye amesababisha anwe tembo. Akisema namna hiyo, sheitani humwambia ma faalta shay'a, wewe hukufanya chochote. Na baada ya kumwambia hivyo humuondosha, yani ondoka, sitaki uwe karibu yangu. Yamwambia ghadan yatubu wa yarji'u, kesho ataleta toba huyo, atarudi kwenye njia ya sawa, itakuwa kama ukufanya kazi yoyote. Akileta toba, wewe utakuwa kazi yako imeenda wapi? Kwa hiyo kwake yeye kumnusha mtu tembo aona hiyo ni kitu simple sana. Atauliza mwingine, wewe umefanya nini? Atamwambia mimi nilimpoteza, nilimpoteza mpaka nikahakikisha amekwenda akafanya kitu kadhaa, ametukana na wazazi wake. Yani wataja kitu kikubwa kuliko cha yule wa kwanza yule alioondoshwa. Atataja kitu kikubwa, tambua wewe pia hujafanya kitu, ondoka. Atarudi kwa wazazi, atapiga magoti, taomba msamaha, mzazi atamsamehe. Kazi yako yote imeenda wapi? Basi atauliza, atauliza mpaka atafika kwa mmoja, atamwambia wewe umefanya nini leo? Yule atamwambia ma taraktuhu, mimi sikumwacha bwana fulani, hatta farraqtu bainahu wa baina zawjihi, mpaka yeye na mkewe nikawatenganisha, talaka ikatoka. Sikuwaacha, nilikuwa namwingilia mke namwambia wewe adhulumiwa, na huku namwendea mume namwambia si mzuri. Mara huku namjia mke namwambia ukiomba talaka yako utakwenda kwenye maisha mazuri, wateswa. Huku namjilia mume namwambia wewe kwenye hii ndoa umefungwa, toka uone raha. Wewe hujui starehe za kukaa bila mke bwana, wewe ukiwa single, hiyo ndo raha yenyewe unaitaka wazungumza naye unapotaka waenda, huu ulizi uko wapi, utarudi saa ngapi, wala nini.
Basi hujisifu kwamba mimi nilimuingilia huku nikamwingilia huku mpaka talaka ikatoka. Yule anayesema maneno hayo, fayaqul, Iblisi humjibu, na yuko kwenye kiti chake, yeye pia ana kiti, humjibu akawamwambia anta anta, wewe wewe, yani hatari wewe, njoo, yamuita karibu, manake wewe ndo ninayekutaka katika wasaidizi wangu. Wayahtadhinuhu, hadithi yasema humkumbatia kwa ile raha. Baada ya kumkumbatia, wayukaribuhu ilaihi, humwambia keti hapa, wewe ndio naowataka nyinyi, umetoa talaka kwenye nyumba, njoo hapa. Talaka kwa Iblisi ni kitu kikubwa sana. Ajua baada ya talaka ashafaulu kupoteza wanaume hata 70, kwa sababu yule mwanamke mmoja alioachwa. Ashafaulu kupoteza wanaume hata 100 kwa sababu yule mwanamke mmoja alioachwa. Sasa we ushachika, we wafikiri kuketi ndani hapo ndio utapata kheri? Kheri itakuja kuketi ndani? Ah, toka bwana. Hata kama hiyo kheri waitaka ni lazima basi riziki uitafute. Hey, sasa yuanza kuitafuta mwanamke. Ameitafuta vipi? Ameanza kutoka barabarani na nini, haitwi, hashughulikiwi. Oh, yaonekana hii buibui ndio lilosababisha nikaonekana mimi ni mtu siitiki. Ehe, sasa buibui kando, kesho mtandio kando, kesho kutwa aanze kupita huku. Mwanamume wa kwanza yule ashakwenda na maji twamuona, wa pili yule, watatu yule, mume hakupata, watu wamepotea, namna hiyo ndio raha yake. Huku nako yule mume ajua huyu naye nitampata. Mume naye ameambiwa nenda huku, angalia huyu alivyopita hivi na hivi, kwisha. Talaka kwake ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachojaribu kukizungumza hapa ni kwamba shaitani, yani Iblisi, hampotezi mtu kwa njia moja, na njia nyingi, na uadui wake mpaka kwetu sisi waendelea, umeanzia huko kwa baba yetu Adam alayhi salam alipokuwa na mkewe Hawa peponi, wakiishi maisha ya raha na starehe. Lakini hapa pana swali, na hili swali labda mtu yuajiuliza, yasubiri tukimaliza darsa aulize, lakini na sisi pia tulijiuliza na tukajijibu na twalijibu kabisa. Shaitani alifaulu vipi na aliweza vipi kumpoteza Adam na Hawa ndani ya pepo wakati yeye ashatolewa? Yeye aliambiwa msujudie Adam, akakataa. Akaambiwa nini baada ya kukataa? Toka wewe, una laana, hauwezi kuleta kibri humu ndani. Akatolewa. Adam na Hawa wakabakia ndani. Alipataje kurudi huko ndani? Kuwapoteza? Aliwapoteza vipi? Katika haya kuna maneno kadhaa kwa wanazuoni katika swali hili. Sisi tutataja kama mawili au matatu, kisha alafu lenye nguvu nilipe. Ibn Abbas radhiallahu anhu pamoja na Ibn Mas'ud, wao msimamo wao wanasema aghwahuma mushafahatan, Ibilisi alimpoteza baba yetu na mama yetu kule peponi kwa mdomo, yani kwa maongezi, bimaana alikuwa ndani ya pepo. Kwa hiyo akawapoteza kwa maneno kabisa, kuleni ili tunda, mukilila mtapata hivi na hivi. Wale wamuona anavyosema na wanamsikiza. Ibn Mas'ud na Ibn Abbas, masahaba za Mtumi. Na msimamo huu ndio ulioshikwa na wanazuoni wengi kwamba alikuwa ndani ya pepo na aliwapoteza mushafahatan, kwa kanwa kabisa. Na dalili walioitegemea hawa masahaba wawili ambao hawa ni katika wakubwa wenye kufasiri Qur'ani katika masahaba, dalili walioitegemea wao na wanazuoni ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema katika surati Al-A'raf, waqasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ibilisi aliwaapia akawaambia, jamaa, mimi hakika ni katika wenye kuwapa nasaha nyinyi. Aliwaapia jamaa, mimi na wanasihi, nisikizeni.
Kuleni ili tunda mlokatazwa, huu mti. Wanasema wanazuoni, kuwaapia maana yake ilikuwa ana kwa ana, manake aliwaapia akiwa hapo, wakamuona, wakawa wanamsikiza kiapo chake, alafu ndio yakatokea aliyotokea. Hii ni katika jumla ya kauli, utaiona pia katika tafsiri ya al-Imamu al-Qurtubi. Wanazuoni wengine wasema aliwapoteza kwa njia ya kuwatupia wasiwasi. Al-Imamu al-Baidhawi na wengineo, aliwatupia wasiwasi, yani yeye hakuweza kuwasongelea, lakini ule wasiwasi aliwatupia ukawaingia, kwa sababu amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kutia wasiwasi. Hawa wanasema hasingeweza Ibilisi kuongea nao kwa mdomo wakati yeye alikuwa ashaambiwa fakhruj minha fa innaka rajim, toka wewe umefukuzwa katika rehema za Mungu. Sasa ile kauli ya kwanza ni kwamba alikuwa ashatolewa, lakini kuna namna alirudi akawapoteza. Hii ya pili ni kwamba alikuwa ashatolewa, kurudi haikuwezekana. Kwa hiyo ule wasiwasi aliowapa na kuwapoteza alikojaribu kuwapoteza wakala haikuwa ana kwa ana, bali aliwatupia wasiwasi ukawapata. Fawaswasa ilaihim ash-shaytan, aliwatupia wasiwasi. Lakini baadhi ya wanazuoni wanasema Ibilisi baada ya kutolewa, alipokataa kumsujudia Adam, baada ya kutolewa hakunyimwa nafasi ya kuingia peponi ala jihati takrim, hakunyimwa nafasi hiyo. Subhanallah, wacha nirekebishe haya maneno. Alinyimwa nafasi ya kuingia peponi ala jihati takrim, alinyimwa, sio hakunyimwa. Alinyimwa kuingia peponi kwa njia ya utukufu. Mwanzo alipewa njia hiyo, baada ya kukataa kumsujudia Adam alinyimwa njia hiyo. Mwanzo Ibilisi ilikuwa akiingia ndani ya janna, yuaingia na malaika, yuaingia kama kiumbe ambacho ni kizuri, yuaingia kama kiumbe chenye kufanya ibada ambacho bado hakijapewa laana. Kwa hiyo alikuwa akiingia mukarraman, aingia hali ya kuwa ni mheshimiwa, aingia kwa raha, ajimwaya mwaya kama tunavyosema, aingia bila wasiwasi mwanzo. Baada ya kukataa kumsujudia Adam, alinyimwa kuingia hivyo, ikawa ameruhusiwa kuingia, lakini kuingia dhalilan haqira, aingia peponi uso chini, mabega yamemshuka, aingia kwa unyonge na kwa udhalilifu, kwa sababu si katika tena lile grupu la kwanza la kuingia hali ya kuwa ametukuzwa. Ni sawa sawa ukipiga mfano useme kabla hajaiba alikuwa akiingia hapa msikitini, huyo aingia kwa raha zote bwana, huyo aingia mwenyewe, mara atakuja pale atawasha feni, atakwenda huko atashika mashaf, ataingia chooni, yani alikuwa yuko huru. Alipoiba tukamshika, akafedheheka kwamba yeye ni mwizi, ikawa msikitini hatuwezi kumwambia usiingie, yani hatujamzuia, yuaingia, lakini kuingia kwake si kama vile mwanzo. Yuingia hali ya kuwa ni mnyonge, yuona haya, mtu akimwangalia kidogo aona kama huyu akumbuka lile tukio langu la kuiba nini huyu, yani hana raha siku zote yuingia, lakini amekuwa dhalili dhalili. Mfano huo waweza ukafananisha ili ieleweke yani. Kwa hiyo hakuzuiliwa kuingia peponi moja kwa moja, bali aliambiwa toka, yani kuanzia leo hautoingia tena humu ukiwa mtukufu kama mwanzo, bali utaingia hali ya kuwa ni mnyonge wewe. Kwa hiyo ilikuwa nafasi ya kuingia anayo. Hii kauli iko. Wengine wanasema nafasi ya kuingia alikuwa akiijaribu yaikosa, kila akijaribu yakosa, hapo ametolewa, kila akijaribu yakosa, akaanza kuwafuata wanyama awarai wamuingize. Kauli hii baadhi wainasibisha katika Israiliyat, lakini imetajwa.
Awarai wamwingize. Imetajwa na Al-Imamu Al-Qurtubi hasa kama tutakavyoibainisha. Wanyama akimkatalia, enda kwa huyu niingize, hakuna, enda kwa huyu, hakuna. Al-Imamu Al-Qurtubi ataja kutoka kwa Abdurrazzaq, kutoka kwa Wahb ibn Munabbih kwamba mwishowe alifika kwa nyoka, akamtaka nyoka amwingize, niingize. Wakati huo alikuwa ameombwa kwa maguo yake, alikuwa wanamfananisha na Al-Bukhtia katika jumla ya wanyama ambao wamefanana kama sampuli fulani na ngamia hivi. Alikuwa ameumbwa maumbile mazuri. Hadithi yasema khalaqaha Allahu ta'ala min ahsani dabbatin khalaqaha Allahu ta'ala, yani nyoka alikuwa katika wanyama wazuri ambao Mwenyezi Mungu amewaumba. Katika wanyama wazuri alikuwa ni nyoka na maguo yake kila kitu. Yeye alikubali kumficha ndani ya mwili wake amuingize, na akamuingiza. Baada ya kumuingiza alianza na Sayyidatina Hawa, akamwambia hili tunda ndio kila kitu, mkilila hili tunda nyinyi mtapata ufalme, ufalme usoisha. Huenda mmekatazwa kulila ili kusudi huo ufalme msiupate, mimi nataka muupate. Kwa hiyo kabla ya kuonana na Adam, kwanza alionana na nani? Na Hawa. Wenye kusema wakati mwingine maneno yao sema mwanamke muogope, ndio kiumbe cha kwanza kilichoonana na nani? Na Ibilisi. Na haijajulikana kiukamilifu walioyajadili wakati ule. Yani amejulikana baadhi, mengine hayajajulikana. Huenda walijadili mengine mengi. Haya ni maneno tu ya kufurahishana. Alimshawishi akamwambia kula. Mama yetu Hawa akala, akaona mbona sijapatwa na chochote. Baadaye akamshawishi Adam. Nabii Adam akawa hataki, mama Hawa akawa na yeye yuasaidia katika kule kushawishi, amwambia mimi mmekula, mbona sikupatwa na kitu chochote? Kula na wewe. Nabii Allahi Adam mwisho wa siku na yeye pia lile tunda akalila. Kuanzia hapo ule waadui rasmi ukawa umetimu, amefaulu, na akawa nyoka kama inavyosema hii ni riwaya tunaoisoma, nyoka kuanzia hapo akawa ndio adui mkubwa mwanadamu, mpaka mwanadamu akaamrishwa muue, na yale maguu yake akaregeshwa ndani, ikawa hana tena, ikawa yeye ni mnyama kutambana, ni mnyama muovu. Nyoka ni adui ya mwanadamu, ukimuona muue, usipomuua atakuua yeye, wala hakuli, atakuua tu, kisha atakwenda zake, kwa sababu ni hasidi na ni adui. Kwa hiyo kinachotakaniwa ni wewe umuue yeye. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atufundisha katika hadithi, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, humzunguka mwanadamu na kumtia wasiwasi. Hizi kauli tunazozitaja zote zatiliwa nguvu na hii hadithi kwamba anao uwezo wa kumtia wasiwasi mwanadamu. Lakini pia kikundi chingine kikasema baada ya kutolewa peponi hakuweza kurejeshwa na mnyama yoyote. Kwa ajili hiyo alikwenda akasimama kwenye mlango wa pepo akaanza kuzungumza nao akiwa nje, akawa yawapoteza wao wakiwa ndani, sababu walikuwa tayari ashafanya nini? Shatolewa ndani ya pepo. Sasa mkusanyiko wa kauli zote hizi kwamba alikuwa ndani akawapoteza mushafahatan, kwamba alikuwa amenyimwa kuingia peponi kwa kutukuzwa, yuaingia kwa unyonge, kwamba yeye alikuwa amekwenda kuwapoteza na alipitishwa na nyoka, kwamba la alisimama nje kwa kupitishwa na nyoka. Zote hizi ambayo wengi katika wanazuoni wameiendea ni ule ya kwanza ya Ibn Abbas na Ibn Mas'ud na wingi jumhurul ulama, kwamba ilikuwa mushafahatan, na dalili ni hiyo waqasamahuma. Kwa hiyo ilikuwa ndani ya janna na aliwapotezea pale ndani na aliwaapia akiwa humo humo. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ukienda katika surati Twaha aya ya 118 na 119 na hata katika sura zingine, Qur'ani yasema fadallahuma bighurur, akawahadaa, akamhadaa Adam na Hawa. Falamma dhaqa shajara, walipouonja ule mti, yani walipoula, badat lahuma sawatuhuma, zilidhihiri kuwadhihirikia wao wawili tupu zao. Yani Nabii Allahi Adam na mama yetu Hawa walikuwa wana mavazi yalioastiri. Baada ya kula ule mti, pale pale mavazi yaliwavuka, tupu zao zikadhihiri, wakawa uchi. Walipojikuta wako uchi, watafika, wakawa wao wawili, yakhsifani alaihima min waraqil janna, wanajifinika majani ya peponi. Wakawa chukua jani hili mtu ajiziba, chukua jani hili ajiwekea, ili mradi azibe uchi wake, kwa sababu baada ya kula tunda nguo zimewavuka. Na ndio maana yule shairi akasema, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryana walau kana kasiya wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Kama kuna vazi bora la wewe kuvaa ni takwa, ucha Mungu. Ukikosa ucha Mungu wewe uko uchi, hata kama umevaa. Piga kanzu lako kubwa, piga milemba kwelikweli, mibakora shika, maadamu wewe huna takwa, ndugu yangu, uko uchi. Vazi la kuvaa ni vazi la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vaa ucha Mungu. Ukikosa ucha Mungu wewe huna vazi. Baba yetu Adam, kilichofanyika cha kwanza ni tupu zao kudhihiri, na wao walichokifanya cha kwanza walipoona tupu zao zimedhihiri nilikuwa ni kukata majani ya peponi wajifinike. Na hapa kuna jambo ndugu zangu tulifahamu, mwanadamu maumbile yake ni haya. Mtu asiona haya, huyo ndo ambaye ametoka kwenye ubinadamu. Mwenye haya ndo kwenye ubinadamu. Nabii Allahi Adam na Hawa walipoona kitu cha kwanza, sisi tuko uchi, hatuna nguo, ile haya iko ndani ya maumbile yao. Kwa hiyo moja kwa moja walijua mwanadamu hafai kukaa uchi. Hawajaona aya hawa wala hadithi, lakini mwanadamu hafai kukaa uchi, kilichoko ni ajistiri. Sisi haya hatuna, tunazo nguo za kujistiri, alafu twazivua, twatembea uchi. Kinyume chake, yani Adam alikuwa uchi na Hawa kwa sababu ya kula lile walilokatazwa. Mtu leo yuavua nguo yatembea uchi, kama kwamba yakwambia mimi pia nayafanya yale yaliyokatazwa, ndio maana nikawa natembea uchi. Na ndio maana uchi sio katika mafunzo wala mavazi ya Muislamu. Mwanamume na mwanamke, mwanamume lazima ajistiri na mwanamke naye pia lazima ajistiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo aliwaambia kama aya mbele inavyosema, waqala lahuma rabbuhuma, Mola wao akawaambia, yani Mwenyezi Mungu akamwambia Adam na Hawa, alam anhakuma an tilkuma shajara, mimi si mmewakataza huo mti, wa aqul lakuma inna shaitana lakuma aduwwun mubin, na niliwaambia sheitani ni adui wenu wa wazi, mbona hamkunisikiza? Mimi mmewakataza, mmewakanya, mmewambia huu mti msiukurubie, na sheitani ni adui kwenu. Imekuwaje leo mkaukurubia? Mmesahau? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa kanuni ishakiukwa, makatazo yamefanywa, kafyu, watu wametoka nje, sio? Baada ya kuwa kanuni imekiukwa, ikabidi ni lazima hatua zifuate. Hatua zilizofuata Mwenyezi Mungu atuelezea katika surati Al-A'raf, asema wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Hapo tukawaambia teremkeni nyote watatu, Adam, Hawa na Iblis, teremkeni nyinyi kwa nyinyi, kuanzia sasa ni maadui. Huyu ni adui wa huyu, huyu ni adui wa huyu.
Walakum fil ardi mustaqarr, na matulio yenu mutakayotulia ni ardhini. Wa mataun ila hin, na huko ardhini mutaketi mpaka muda maalumu, mtaondoka, hamtokaa milele. Ndio asili ya wanadamu kupatikaniwa ardhini. Na haya yote Mwenyezi Mungu alikuwa ashayaandika miaka na miaka. Tuelewe kwamba kila kinachotokea hakitokei ghafla, chatokea Mwenyezi Mungu alikipanga zamani, kama tulivyotaja katika darsa yetu ya kwanza. Hakitokei kwamba kimetokea leo, kimeandikwa kitambo, leo ndo siku yake ya kutimia. Ule bwana alipokuwa yotoa darsa msikitini katika surati Ar-Rahman, akafika yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Alipofika hapo kwamba Mwenyezi Mungu kila siku yuko kwenye jambo, kila siku yafanya jambo. Kuna bwana mmoja aliinua mkono, na bwana naye pia ni msomi, akamuuliza, ikiwa Mwenyezi Mungu kila siku yuko kwenye jambo, hii leo yuko kwenye jambo gani? Tueleze. Ule shekha akamwambia, swali lako inshallah nitakujibu kesho. Lazima uende ukatafute, sio hauwezekani wewe kila kitu wajua, wazimu. Yule bwana kesho yake akija mwenye swali yuko na jibu bado hajalipata. Mwisho wa darsa akamuuliza swali langu, kaambia tuweke kesho inshallah. Sasa ikawa swali lapelekwa mbele. Yule bwana anaitwa darasa akafika mahali akakereka kwamba kila siku ile jibu hajalipata. Wewe utaeleza vipi Mwenyezi Mungu leo uko kwenye jambo gani? Wewe walijua mpaka ulitaje? Sio wewe walijua? Katika hali ya kuwa siku hiyo ameketi, kesho lazima nijibu, nimekaa sana, jibu sijalipata, nikajibu nini? Katika hali ya kuwa yuafikiria, aliona acha nimswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akafanya kazi ya kumswalia Mtume, akamswalia Mtume, akamswalia Mtume sana mpaka usingizi ukamchukua. Kwenye ndoto akamuota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukimuota Mtume, huo umemuota Mtume, haukuota kitu kingine, kama ambavyo Mtume ametufundisha, man raani fil manami faqad raani haqqan, ama faqad raa alhaqa fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Ukiniota umeniota mimi. Kwenye ndoto waota twaenda msikitini, msikitini tutamwona Mtume. Hakuna alokuambia kwamba Mtume, lakini katika ile ndoto yani ilikuja kama story, tutamwona Mtume na nini, tukaingia msikitini, halafu Mtume akatusalisha hivi na hivi. Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheitani amenyimwa kujifananisha na Mtume tu, aweza jifananisha na mimi, aweza jifananisha na wewe na mwingine yoyote, au na mtume mwingine yoyote ila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini amekatazwa? Kwa nini? Lialla yakdhiba ala lisanihi fil manam, asimsingizie mtume urongo usingizini. Ukamuota wewe ukaona ni mtume, akakwambia wewe tayari nishakuridhia, wewe ni mtu wa peponi, kuanzia leo usiswali tena. Ukiamka asubuhi ukaanza kusema nimemuota mtume ameniambia ameniridhia, mimi siswali tena, kumbe ni urongo. Amemsingizia mtume urongo ndani ya usingizi, akanyimwa jambo kama hilo. Ukimwota mtume umemwota kweli mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akamwota mtume usingizini. Mtume akamwambia, wewe ukienda kesho kwenye darasa, jibu, sema maneno haya, sema shu'unun yubdiha wala yabtadiha. Akikuuliza Mungu leo yuko jambo gani, mwambie Mwenyezi Mungu sio jambo, ni mambo. Mambo yenyewe yuwayadhihirisha leo, sio kuwa yuwayaanza. Kila jambo lililodhihirika leo ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa. Kila jambo. Barabarani pale pana magari yaligongana, hilo jambo lilikuwa la miaka na mikaka. Leo Mungu alidhihirisha, ndio jambo ambalo leo lilikuwa. Huku kuna mwanamke amejifungua, ndio jambo ambalo alidhihirisha. Ni mambo ambayo ameyapanga zamani, kila siku yuadhihirisha mengine, kila siku yadhihirisha mengine. Korona ilikuwa imeandikwa zamani, ilikuwa wakati wake wa kudhihirika bado. Ukifika Mwenyezi Mungu alidhihirisha. Kwa hiyo ukitaka kujua leo Mwenyezi Mungu fi ayi sha'n, katika jambo gani, angalia mambo yanayokutokea, maneno uliyosema, tembea ulizotembea, sehemu ulizokwenda, vitu ulivyonunua, mambo uliyofanya, mwenzako, mambo yaliyotokea. Hayo ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu leo alikuwa.
Yule bwana akashtuka usingizini, akaona raha. Sasa kila time yuangalia bado darsa, bado, maanake jibu analo, atakaa aingie kwenye darsa haraka haraka. Yule mwenye swali yule pale kwenye darasa akamwambia, shu'unun yubdiha wala yabtadiha, uliniuliza Mungu uko kwenye jambo gani? Basi ni mambo ambayo yuadhihirisha, lakini sio kuwa yuaanza sasa. Yaani ukiona kitu kimetokea sio kuwa kimeanza leo, kimetokea ghafla pap. Yaani hata Mwenyezi Mungu alikuwa amekifikiria pap. Hiyo ni itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, yaitwa albadaa. Yaani ghafla tu pap pap, la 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 la. Akamwambia Mwenyezi Mungu mambo yuadhihirisha. Yule bwana kwa kuwa naye mwanachuoni na ni msomi, alikuwa ajua kule jana alimuota mtumi, ni ile qulubul ashiqina laha uyunun tara ma la yarahu an-nadhiruna, nyoyo za watu wema zina macho, moyo wake una macho, waona mambo ambayo wenye macho hawayaoni. Mtu mwema humtizama mtu akamjua tabia yake na hajamuona akiifanya ile tabia. Sayyiduna Uthman radhiallahu anhu alikuwa msikitini, akaingia mtu akamwambia, toka nenda kaoge janaba. Yule bwana akamwambia Uthman, awahyun ba'da nubuwa, utumi umeisha, wewe umejuaje mimi nina janaba? Ama pia waletiwa wahi? Sayyidina Uthman akamwambia, la, innama hiya firasatul mu'min, ni firasa ya mu'min. Mu'min hupewa tabia ya kumjua mtu jambo lake hata kama hajamshuhudia nalo. Akakwambia huyu mtu yaonekana ana tabia fulani, na ikabainika ile tabia yule mtu ana ukweli. Sasa yule aliyeuliza swali ni katika waja wema, amejua kwamba huyu hili jibu amepewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kujibiwa akamwambia, salli ala man allamaka hadha aljawab, aliyekufundisha hilo jibu hebu mswalie. Kumaanisha yeye ajua kwamba amefundishwa na nani? Na Mtume. Yule mwenye kutoa darsa akamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akawateremsha ardhini, wao kwa wao watakuwa ni maadui. Hapa mwanadamu amefika kwenye ardhi. Ukienda sehemu nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, thumma jtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. Baada ya Nabii Allahi Adam kuja ardhini, hatutoingia katika kuzungumza kisa cha Habil na Kabil nini na nini, hiyo ni maarufu zaidi. Mwenyezi Mungu alimchagua Nabii Allahi Adam akawa ni katika jumla ya mitume wake, na akamuongoza Nabii Allahi Adam na akamkubalia tauba yake, na Nabii Allahi Adam akawa ni katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtume ana jambo ambalo litamsababisha siku ya Kiyama awaambie watu, jamanini, mimi nina jambo hili siwezi kuwaombea. Nabii Allahi Adam atataja hili jambo. Watu siku ya Kiyama waenda mbio, joto, jasho, balaa, adhabu. Watu watambiana, mbona tupata tabu na kuna mitume? Wataanza na Nabii Adam, watamfuata, tuombee, wewe ndio baba wa viumbe, wewe ndio hivi na hivi, watamsifu, wewe ndio mtume wa kwanza. Atawaambia, mimi hii leo naona haya kuinua macho kumwomba Mwenyezi Mungu jambo, kwa sababu alinikataza nsili lile tunda katika ule mti, lakini mimi nikala. Kila mtume kuna jambo ambalo atataja la kusababisha kwamba yeye hawezi kuwaombea watu, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo ambaye atatuombea ile siku ya Kiyama. Nabii Allahi Adam, imekuja katika riwaya, kuna siku yeye na Nabii Allahi Musa wahojiana. Nabii Allahi Musa amwambia Nabii Allahi Adam, anta alladhi akhrajta bani adama min aljannati ila al-ardi bi khati'atik, wewe ndio uliotutoa peponi ukatuleta ardhini kwa kosa lako. Nabii Allahi Musa amwambia Nabii Adam, wewe ndio uliotutoa ukatuleta huku. Nabii Allahi Adam akamwambia Nabii Musa, wanilaumu katika kosa ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa ashaliandika kabla mimi kulifanya? Kabla mimi kufanya tayari ilikuwa ishafanya nini? Shaandikwa. Kulikuwa na namna hapo ya mimi kutofanya. Na ili hii nidhamu iendelee, Mwenyezi Mungu atupe mitihani, kuwe na watu wa peponi na motoni, ilikuwa ni lazima tuje ardhini.
Hapa liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, Mwenyezi Mungu awaweke wazuri kando na wabaya kando, ni hapa ardhini. Na naam, sisi ummati Muhammad tumewajua wangapi ambao wa motoni, wangapi ambao bado twawaona wa motoni. Mwenyezi Mungu awaokoe wote ambao wana chembe chembe za kuelekea huko. Wangapi twawaona? Hii ni mtihani, tujuane nani wa huku nani wa huku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupita muda uliopita akamfutia Nabii Allahi Adam dhambi zake. Wengine wasema baada ya miaka 70, wengine wasema baada ya miaka kadhaa. Baada ya hayo yote, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu atuambia wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ukienda katika surati Nisai mwanzo, Mwenyezi Mungu ndo alitueneza hapa ardhini, tukawa wengi, rijalan kathira, wanaume wengi kama sisi hapa, wanisaa, na wanawake wengi, ndio tukapatikana huko. Lakini katika yote haya Ibilisi akawa ashamwapia Mwenyezi Mungu kitambo kwamba mimi Adam nitapelekeshana naye, nikimalizana na yeye kizazi chake mpaka nihakikishe nina kundi na langu la kwenda nalo motoni. Baada ya kuambua washuke ardhini, Ibilisi kama ilivyo katika Qur'ani alimwomba Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, mimi nakuomba faandhirni ila yaumi yub'athun, mimi usinitoe roho nikipaka siku ya Kiyama. Alikuwa ajua mambo ya watu kufa, mimi nikipaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akamwambia fa innaka minal mundharin, hakuna neno utaishi wewe, hufi mpaka Kiyama. Wengi katika wale watakaokufa kwa parapanda la mwisho, le parapanda litakapolia viumbe vyote vikafa, yeye ni katika hao. Baada ya kukubaliwa kwamba ataishi mpaka milele na ajua kwamba Mwenyezi Mungu la yukhlifu Allahu almi'ad, akikuahidi amekuahidi, utaishi mpaka kiyama, utaishi. Hapo hapo alimwambia Mwenyezi Mungu kijeuri, bila ya kujali, alimwambia Mwenyezi Mungu fabiizzatika, na apa kwa ushindi wako na utukufu wako, wallahi, aliapa la ughwiyannahum ajmain, nitawapoteza wote, sibakisha hata mmoja. Ndio ujue Iblisi ni adui, usidanganyike pale unapoona wewe wasikia raha kusengenya, wasikia raha kusema urongo, wasikia raha, usione raha. Yeye wafanya kazi yake, hakuachi katika hali yoyote, kama tulivyosema hapo nyuma, katika jambo lolote ulifanyalo yunawe. Ukisahau wewe tu umesahau. Kilala bila dua atalala kwenye tundu zako za pua, ili mradi ahakikishe alfajiri huamki. Paka kwenye kulala hakuachi. Ukioa ataingilia ndoa yako, ukiwa mwingilia mkeo atakuja hapo. Ndio Mtume akatufundisha kuna dua uombe, basi ikiwa mtaruzukiwa kiumbe, shetani hatakuwa na utawala juu yake, lam tadhurrahu ummu sibyan. Ili ujue lolote wewe unawe tu. Sasa ukisahau ukaona kwamba haya mambo ndo raha, mi hapa duniani ndo nimefika, hapa ndo kwetu. Hapa si kwenu, hapa ni kama kivuli tu, jua limetoka kikakufinika, alafu jua litaondoka, kivuli kitaondoka, jua litakupiga. Hapa ni kama kivuli tu, kitaondoka. Kivuli hakikai siku zote, hukaa na kuondoka, ndio dunia itaondoka, kisha ndio yatakuja maisha ya milele. Sasa ukifuata njia za sheitani umeangamia, na sheitani ameapa. Na ndugu zanguni, tuambianeni, sheitani ni adui muovu. Shaitani ni adui asiyelala. Shaitani ni adui ambaye afadhali adui mwanadamu kuliko adui shaitani. Mwanadamu akikwambia we na yeye hapo mmekosana, sasa amekuwa adui yako, wallahi wewe mimi nitakuua, akasema hivyo, tuseme ameapa kukuua, basi wewe utapata muda wa kuketi ule, ama hutaweza kula tena kwa sababu yeye amesema atakuua. Utaketi utakula. Na wajua kuna mtu anasema atakuua, lakini wala na chakula kitakushuka, ama hutokula tena wewe. Utapata na usingizi, ama utolala tena tara, hutafanya shughuli zako tena kwa sababu bwana fulani amesema. Utafanya kila kitu Sheikh, na wajua adui unaye. Uadui wa mwanadamu hautishi vile. Mimi nitakumaliza, fanya shughuli zako.
Ukiwekewa chakula kula ushibe, ukilala lala vizuri, ingia msikitini swali kwa khushui. Lakini sheitani alipoapa kukupoteza, jua ni adui ambaye yuko ndani unapokwenda. Yule adui yako mwanadamu, wewe wakati umeketi wala na yeye atakusema hatotafuta chakula ale, itakuwa kila wakati kutafuta wewe tu akuue, usiku halali wakutafuta tu akuue. Yeye pia ule adui si atapata usingizi alale. Yule adui pia atafuta chakula ale, ataingia chooni kuoga. Kumaanisha kuna wakati ni adui yako lakini yakupa space. Kuna wakati ana shughuli yafanya na kuna wakati wewe pia una shughuli yafanya, na ni adui. Lakini shetani hakuachii nafasi ya ufanye shughuli. Ukiingia chooni, ukitembea barabarani, ukiingia msikitini, ukiwa watawadha, ukiwa wazungumza na mtu, ukiwa wala, ukiwa watakulala, unapoamka, jambo gani ambalo shetani hakuandami? Kujidanganya kwamba mimi kwa namna ambavyo na swali swali basi yaonekana mimi sina neno, hana tena nafasi juu yangu, mimi nishamshinda. Ombe Mwenyezi Mungu akupe husnul khatima inda al-maut. Lakini kwamba umemshinda, ana mbinu mbali mbali. Mwenyezi Mungu muombe akuchague katika waja wake, kama alivyosema katika Qur'ani kwamba ana waja wake sheitani hawezi kuwapata. Mwenyezi Mungu alimwambia, falhaqu walhaqa aqulu la amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia illa ibadaka, yeye mwenyewe Ibilisi alimwambia illa ibadaka minhumul mukhlasin, una waja wako wewe, hao sitoweza kuwafikia, lakini wingi nitawabeba. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, sheitani akamwapia Mwenyezi Mungu akamwambia nitawapoteza wote hao, na ndio kazi anayoifanya mpaka kiyama kitakaposimama. Na ili tujue kwamba ni hatari kutupoteza kwake, ni hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema, ya bani Adam, isikize vizuri, la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarawnakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. Mwenyezi Mungu atuambie ili tuelewe ni adui yetu mbaya. Sema, enyi muloamini, shetani asiwatilie fitna, shetani asiwadanganye mkadanganyika kama alivyomdanganya baba yenu na mama yenu akawatoa peponi. Kama akhraja abawaikum min aljanna, aliwadanganya wale akawatoa peponi, walikuwa labda hawamjui. Nyinyi nawaeleza mjueni, msikubali kudanganyika kama namna alivyowadanganya wale kule. Wale aliwavua nguo zao wakawa uchi, na nyinyi msimkubalie awapoteze nguo ziwavuke muwe uchi. Mwenyezi Mungu asema shaitani na jamaa zake, kundi lake, yaraunakum, wanawaona nyinyi, min haithu la taraunahum, kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Sikiza hichi kipande vizuri. Hichi kipande ndo ambacho cha kufaa wewe ujue namna gani ni adui mbaya. Innahu yarawnakum huwa wa qabiluhu min haithu la tarawnahu, yeye na watu wake wawaona kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Pale unapoketi kula ukaambiwa usipopiga bismillahi wala na shetani, izingatie hii aya hiyo, kuona kwa namna ambayo wewe humuoni. Kwa hiyo huwa wala naye hakika, lakini humuoni. Pale unapoambiwa, unapofanya, unaposoma Qur'an, unaposwali, unapo hivi, unapo hivi, muepushe. Wewe ukaona hakuna yuko, lakini ya kuona katika namna ambayo kwamba wewe humuoni, hakuna namna ambayo ya kuacha. Mwenyezi Mungu asema sisi tumemwajalia sheitani wale watu wapotevu wale watamfanya awe ndio kiongozi wao, lakini kwa waumini hawezi kupata utawala juu yao. Mwenyezi Mungu asema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, Yualiita kundi lake ili wote wawe ni watu wa kuingia motoni. Ndugu zangu Waislamu, kufikia hapa, kuanzia tulikotoka mpaka hapa tulipofika, tutabadilisha upepo, tutakwenda katika masala mengine insha Allahu taala kesho. Hatutoingia katika kuwazungumza mitume, hatutoingia katika kuvizungumza viswa ama mambo yaliyotokea wakati wa Nabii Allahi Adam, kama kukitaja kisa cha Habil na Qabil ambacho kiko kwenye Qur'ani, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Hatutoingia katika haya, bali tutatoka kuanzia hapa inshallah, tutaingia katika kuzungumza al-imanu bil ghaib, jumla kuzizungumzia karne zilizopita. Karne zilizopita zilikuwa namna gani kwa jumla, kisha tuendelee mbele katika mambo mengine insha Allahu taala. Mpaka hapa tutakoma. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna mahali ambapo tumekosea ni udhaifu kutoka kwetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atusamehe, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa'afina wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.